Si ungesema hata hicho kwenye kamera?
Sasa
Au basi tuambie sisi waandishi wa habari tuliokufuata sasa hivi. Labda una cha kutuambia baada ya shauri hili kusikilizwa kwa pande zote mbili?
Mimi sina cha kusema zaidi kwamba shauri limesikilizwa na pande zote mbili zilikuwepo in person, kwa maana Yanga alikuwepo mtendaji mkuu na sisi wa upande wa mawakili, na kwa upande wa Feisal alikuwepo Feisal mwenyewe na babake pamoja na jopo la mawakili. Kesi imesikilizwa, tumemaliza, kwa hiyo tunasubiri maamuzi. Kwa hiyo sina la zaidi ya kusema zaidi ya hilo.
Kwa wananchi ambao wanatamani Feisal arejee Jangwani, ungeweza kuwaambia nini?
Mimi siwezi nikamwambia chochote wananchi, ila anachoweza kuambia ni kwamba mimi na imani na kamati itatenda haki na maamuzi yoyote yatakayotolewa na kamati basi sisi tutaheshimu.
Si mara ya kwanza kwa kesi kama hizi za kimkataba kutokea ndani ya klabu mbalimbali duniani.
Na si mara ya mwisho pia.
Labda unaweza kuwaambia nini watu ambao wamepatwa na mshtuko wakidhani kwamba Feisal huenda akaondoka na kuachia pengo kubwa klabuni hapo?
Masuala ya kesi huwezi kuya predict, ni circumstances ambazo zinatokea katika mazingira tofauti, na sio kwamba imetokea Feisal itatokea kesi, itatokea haitatokea tena. Zitatokea mazingira mengine ambayo yatasababisha kesi na tutarudi tena hapa. Kwa cha kusema na cha kuwashauri ni kwamba sisi tuna imani tumefanya kesi yetu vizuri, tusubiri maamuzi ya kamati na tutaheshimu.
Hebu kisheria Feisal alikuwa na uwezo wa kuvunja mkataba wake?
Nikisema nikujibu hilo swali nitakuwa nime preempt tena mambo ambayo tumezuiliwa ndani, kwa sababu mimi pia ni mwanachama wa TFF. Naweza nikawafurahisha nyinyi kwa kuwajibu, lakini utakuwa umeniharibia kazi yangu. Sasa sidhani kama utafurahi mimi kukosa kazi kwa ajili ya kufurahisha wewe. Kwa hiyo ninachopenda kuahidi ni kwamba maamuzi yanatoka leo, tuheshimu muda ambao tumepewa. Naomba muwe wavumilivu, msubiri maamuzi. Nadhani nyinyi ndio maana mko hapa, watawapa majibu kabla yetu.
Kama maamuzi yatakwenda tofauti na matarajio yenu, je, mtachukua hatua kwenda juu zaidi?
Huwezi kuongelea kitu ambacho hakijatokea. Mimi nashauri kwanza tusubiri maamuzi, kwa sababu huwezi jua, Maana yake kumbuka kwamba maamuzi ya kesi sio kama mpira kwamba kuna kushinda kushindwa. Unaangalia zile relief ulizoziomba, ngapi zimekuwa granted, ngapi zimekuwa denied. Kwa hiyo itategemea kitu gani kimepewa, kitu gani kimekuwa denied, kuja kwenda kusema tuchukue kitu kingine. Lakini kwa sasa hivi mimi naona tusubiri maamuzi. Ya ndio kitu pekee ambacho naweza nikasema.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.